Tukaona ni ushirika. Jambo la pili, bei pamoja na masoko. Jambo la tatu, kutafuta sehemu za kuhifadhia. Kwa bahati nzuri au mbaya, wenzetu hao wakaenda kuchakata, na leo sasa tunakuja kuanza hili jambo. Leo tukikaa vizuri, kesho wataenda Juani na kesho kutwa tutamalizia Chole. Kwenye kata yetu tutakuwa tushafanyaje? Tumemaliza. Nini faida yake? Tukiwa na huu umoja, Sheikh Habibu pale labda leo ametangaza bei shilingi 700, lakini hatangazi tu kwenye bomba, lazima akutane kwanza na uongozi wa ule ushirika, atawaita, atakutana nao. Kutokana na hali ya soko ilivyo, tripu hii sisi bei tutasimama bei kiasi fulani, kuto kukubali hapo tena hayo mwenyekiti wa kijiji wala diwani wala mtu mwingine, ni kauli inatoka kwenu wenyewe, umoja wa nini, wakulima wa mwani. Pia mtu wa Juani hatouza wala wachole na wala eneo jingine hatouza, ila nyinyi mkikubali kwamba tunakubali bei ya 700, kwa hiyo hiyo ndio bei ya wilaya nzima. Umeeleweka hiyo? Hata hivi sasa, mfano juzi tulikuwa tunataka takwimu ya wakulima mwani ambao waliharibika kule baharini, na tulivyopata shida kwa sababu hakuna chombo kinacho ratibu kusema kwamba Jibondo tuna wakulima wengapi, nani ana kamba ngapi. Kuna kipindi nilikwambieni twendeni tukahesabu kamba baharini, mkasema mnataka kutozwa nini? Mwakumbuka? Mkasema tunataka kutozwa nini? Leseni. Kumbe vile naona juzi maafa ya juzi ya. Leo tukikwambia wewe kamba zako ngapi ziliondoka, unazijua? Lakini kama sisi tukalikuwa tumeorodhesha kipindi kile, ina maana katika swala zima la maafa tukalijua kwamba kamba zetu fulani kitalu A kamba zake 100 hazipo. Kumbe vile vitu vingine tunapozungumza vina faida. Sasa hivi naona tunatapatapa tu. Kuna mtu anasema mimi na kamba 300, mwingine anasema na kamba 200. Lakini kama kipindi kile tungalienda kule baharini kupima, jambo lilikuwa nini? Jepesi. Sasa huu umoja huu, mtendaji amezungumza na sisi twazungumza, sio lazima, lakini kesho na kesho kutwa wanasema kuingia ni vigumu, kuingia ni vigumu, kutoka ni rahisi, au sio? Lakini mwingine anasema kuingia ni rahisi, kutoka ni vigumu. Nini maana yake? Leo utasema kwamba mimi sitaki kuwemo katika ushirika huu, wenzako wakaanza, baadaye serikali ushirika ndo watautambua, hawatomtambua mkulima mmoja mmoja. Kwa hiyo sasa vitapokuja vifaa, kwanza kama serikali akileta hawaji kunipa mimi ambayo simo katika nini, kwanza atawapa wale wanaoshirika, kibakia ndo kitakwenda kwa jirani. Kwa hiyo bora uingie hivi sasa, baadaye ukiwa jambo haliko sawa utafanyaje? Utatoka, hakuna mtu atakugusa. Tunaona watu wanaingia katika vikoba, akiona hisa sijui inampa shida anafanyaje? Anatoka. Lakini mimi leo niseme niingie katika kikoba cha Kitabu Yusufu, nitangwa si tafuta hiki tafuta hiki, karibu 800,000 au 900,000 ndio itabidi nitimize masharti. Sasa kwa hiyo mimi naombeni ile sauti yangu ambayo nilikuwa nazungumza siku zote, sasa imefika muda mwafaka. Na sasa hivi niwaambieni kwamba zao la mwani limejulikana kidunia, na mwanzo ilikuwa inaonekana kama ucheza tu, lakini sasa hivi kila mmoja anakuja. Sasa sisi sote ni wakulima, mimi ni mkulima na wewe ni mkulima na mwingine mkulima. Kwa hiyo tunaomba tusafiri kwanza katika hiki chombo, tukishindwa baadaye tutafanyaje? Tutatoka. Imeeleweka vizuri eh? Lakini halazimishwi mtu, lakini baadaye usije ukapiga kelele kwamba mimi nitoa. Sheikh Habibu, wakati tunafanya zoezi la TASAF, mimi nilichaguliwa kitongoji hiki kutoka nilikuwa naandika, lakini kila mtu nikienda alikuwa hataki. Sasa hivi wanataka waingie, lakini mwanzo walifanyaje? Kwa hiyo nasema kwa kuingia ni vigumu, kutoka ni rahisi. Sasa hivi watu wanataka kuingia hawaingii kwenye TASAF. Wapo watu hapa na mkutano mkuu uliilishwa pale, wakasema mimi sitaki nitoe. Sasa hivi watu wanataka kuingia. Kwa hiyo kuingia ni rahisi, nini kutoka ni rahisi kuliko kufanyaje? Kuingia. Kwa hiyo tuingie hivi sasa kwa pamoja, tukubaliane. Baadaye ukiona jambo baya utatoka. Sawa sawa? Tumeelewana? Tumeelewana? Kama hamtaki hapa hapa mtu aseme sisi hatutaki. Kesho tuingie sehemu nyingine. 400 imeuzwa kwa ajili ya nini? Ushirika. Kwa hiyo hapo sasa tukisha Mshakaa sawa. Sasa ile ajenda yetu ya pili, mwenyekiti, hapo mbele hapo, kwa maana kwamba wanataka sehemu za kuanikia. Sasa nani atasema? Sio wewe, au sio? Utasema nini? Ushirika. Sehemu za kuhifadhia atasema nani? Ushirika. Kwa hiyo na imani tukubali, tuingie kwa pamoja, asibaki mtu. Kama mvua ikiwa haijanyesha muda mrefu, ikinyesha siku hiyo, unakinga mara ya kwanza, unaona machafu, unaamwaga. Unakinga tena, unaamwaga. Baadaye unasema na yale kwenye mtungi natoa, unatia tena mengine. Kwa hiyo yale hata kama ipo huko nyumbani huko, tukianza kuorozesha watu, tuwaorozeshe vijana wetu, baadaye tutakuja kuchagua uongozi wetu wa wilaya nzima na shughuli zitaenda sawa, eh? Baada ya kusema.
Ambazo Mheshimiwa Diwani tayari amezitaja, mimi ninaongeza kama mbili hivi zipo. Moja, faida ya ushirika ni kusaidia katika kupata mikopo ya pembejeo pamoja na zana za kilimo. Mfano, leo serikali wote sisi hapa jamani, sisi sijui nini kamba hamna, sijui nini si taitai, sijui maboya, si ndio hivyo? Serikali haiwezi ikaleta maboya kwa mtu mmoja mmoja. Serikali haiwezi ikaleta kamba au taitai kwa mkulima mmoja mmoja. Manake nini? Kupitia ushirika, wale viongozi ambao tutawachagua sisi wenyewe wakulima wa mwani ndio watakao kuwa wanaorodhesha mahitaji ya wakulima wa mwani katika sehemu ambazo wao wanasimamia. Manake nini? Mwisho wa siku itakuja changamoto ile ya uhaba wa kamba, uhaba wa maboya na vitu vingine ambavyo vinaendana na nini, na zao la mwani, zitatatuliwa kupitia ushirika wetu. Na hii sio hadithi. Wale ambao mmetoka huko sehemu zingine, kama mfano mamangu hapo Makonde wa huko kusini, kuna ishu ya nini, mbaazi, kuna korosho, kuna maharage, kuna vitu gani vingi, si ndio hivyo? Maana ni kupitia ushirika serikali inawezesha mbolea, mfano kama kule nini kule Songea, si ndio? Mbolea zinapatikana kupitia nini? Vyama vya ushirika. Wakulima wa tumbaku, mahindi wanaenda kupata nini? Mbolea kupitia kwenye vyama vya ushirika. Kila mtu aliyojiunga anapata. Yule ambao wewe sema mimi bwana, mimi mwenyewe nitafanya langu kwa uwezo wangu na ujua mimi, hilo la kweli. Lakini wote ambao kwa wameshiriki, wametimiza vigezo vya kuingia kwenye vyama vya ushirika, wanapata usaidizi wa vile vitu ambavyo wanavipata. Kwa tunaendelea kuwahimiza wakulima wa mwani, ili jambo geni kwetu, lakini sio jambo gumu. Ugumu utaamua mwenyewe kuleta, ni jambo rahisi. Kwa haya ambayo tunazidi kuambia leo na kesho na siku nyingine, kwamba tunawahimiza jamani, saa hizi tuondokane kuzungumza mtu wewe kama wewe. Leo mfano kwamba nini bei, si ndio hivyo? Bei hatuna wa kutusemea. Bei ikipanda sawa, ikishuka sawa, umependa utafanya, hujapenda utafanyaje? Utauza. Sasa kupitia huu umoja wa ushirika wa mwani tunaunda kwamba kutakuwa na cabinet, viongozi wale, si ndio hivyo? Wao ndio watakuwa wanazungumza na wale matajiri wanaohitaji mwani wetu. Ah, si bwana mwani shilingi 2000. Ah, hapana. Soko la dunia saizi mwani tushajua mwani saizi unauza shilingi 3000. Kwa sisi kama umoja wetu wa ushirika, viongozi tunapendekeza soko la mwani kwa Mafia tutauza kwa bei ya shilingi 3000 mfano. Lakini leo tunashindwa kwa sababu hatuna ushirika sisi leo hatuna. Maanake kila mmoja anapambana yeye anavyojua, akipata 200 sawa, akipata 100 sawa. Sasa tunaondoka huko, tunaenda kuwa na sauti ya pamoja, ili ndilo ili silo. Kwa kusema hivyo, ndugu zangu wakulima mwani, ili jambo tulipokee kama ambavyo viongozi wetu wameanza kufanyaje kulisema, na mimi na